Katika kuzingatia majukumu yote ya TFS ya kitaifa, ya kiwilaya na ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu nia sisi ni kwamba ni kunyanyua uchumi wa wananchi na kuwafanya watu wasiendelee kupata matatizo katika maisha yao. Kwa hiyo tunataka kwamba TFS iwe kwamba ni moja ya vitu au nyenzo ambazo zinafanya maisha ya wananchi yanakuwa rahisi. Mfano, tunafundisha watu kupanda miti, kuitumia na mambo mengine. Tunahifadhi udongo, tunahifadhi au ardhi kwa kutumia miti hiyo hiyo ambayo wanaipanda. Na kisha tunajua kabisa kwamba kutokana na vitu ambavyo vitatokana na haya mazao ya misitu na nini, kuna ushuru ule ambao serikali inapata, mfano kwenye kusafirisha. Alafu kuna yale mazao ambayo yamejiotea yenyewe na nini, wananchi wanalipia ushuru. Kwa hiyo ule ushuru unasaidia katika shughuli nyingine kama za afya, elimu na kadhalika.
Tuna lengo la kitaifa la miche milioni 1.5. Plani yetu ni kulivuka hilo. Kwa robo iliyoisha tayari tumeshapanda miche zaidi ya milioni 1.
Kwa watu wanaopanda miti inatakiwa wapewe elimu endelezi, sio holela holela, kwamba kwa mfano apande miti 5, apande mti mmoja ili kutunza mazingira.
Biashara za mbao kwa ajili ya maslahi ya biashara zao na kulisha familia zao, wapewe elimu zaidi, tena elimu mbadala, ili mradi wasiweze kuharibu miundombinu ya nchi yetu, mazingira yabaki kuwa sawa.